Leo ikiwa ni Jumamosi iliyompendeza Mwenyezi Mungu, nimeweza kufika hapa kanisa la SDA Nkende nikiwa nimekuja kukabidhi ahadi ya Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko ya shilingi milioni 2 aliyoahidi katika ujenzi wa kanisa hili ambalo linaonekana hapa. Walikuwa na harambee, walitualika ofisi ya mbunge. Siku hiyo kulikuwa kuna harambee tatu kwenye makanisa yote ya SDA hapa Tarime mjini, kwa maana ya Kibumaye, SDA Majengo pamoja na SDA Nkende. Lakini leo tumeweza kutimiza ahadi zote. Hapo awali tulitimiza ahadi ya SDA Kibumai ambapo mheshimiwa aliweza kutoa gypsum board zipatazo 50 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Lakini pia kuna ujenzi wa kanisa pale Majengo. Leo hii nimeweza kufika pia na nikaweza kukabidhi shilingi milioni 1 ambayo Mheshimiwa Esther Matiko aliahidi kwa ajili ya ujenzi ule unaoendelea pale. Lakini pia tukaona hii leo Jumamosi hii ambayo imekuwa yenye baraka na neema, nimeweza kufika hapa SDA Nkende na kukabidhi kiasi hicho cha shilingi milioni 2. Ukiangalia kanisa hili tangu linaanza kujengwa, naweza nikasema watu ambao wana michango mikubwa kabisa sio waumini wa kanisa hili na wala sio waumini wa Kisabato, ni pamoja na Mheshimiwa Esther Matiko. Binafsi nimefika hapa mara nyingi, sio zaidi ya mara 4, nikiwa ninaleta mifuko ya simenti, nikiwa naleta fedha, lakini pia na leo hii kwa ajili ya kuhakikisha kanisa hili linaweza kusimama. Tumeanza nalo tangu kwenye foundation msingi. Nimefika hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Matiko nikiwa na mifuko ya simenti mingi mingi tu, nimekuwa nikiileta hapa ili kuhakikisha ujenzi wa kanisa hili unaweza kufikia malengo yake ambapo kama kanisa wamejiweka.
Naitwa John Lameck Chomete, ni mzee wa kanisa katika kanisa la Sabato Nkende 2024, na tuko hapa katika sherehe za vibanda tukiwa tumeanza siku ya leo. Lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa ya ujenzi wa kanisa inayoendelea katika kanisa la Nkende. Kuna wadau mbalimbali waliahidi kutoa fedha, kuna watu walishatoa fedha keshi, na hiyo jengo mnayoona nyuma yangu hapo ni jengo ambalo limeendelea kujengwa na washiriki na wadau mbalimbali. Tunashukuru sana katika siku hii ya leo Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge viti maalum mkoa wa Mara, aliahidi kuweza kuchangia ujenzi wa kanisa na amekuwa akichangia mara kwa mara karibu vipindi 6. Ila sasa hivi katika siku hii ya leo ameweza kuwakilisha mchango wake wa shilingi milioni 2 alizoahidi tarehe 31 mwezi wa 3 kwa ajili ya kupaua kanisa ambalo liko nyuma ya mgongo wangu. Tunamshukuru sana, tunamwombea kwa Mungu aendelee kumbariki na wadau wengine wote ambao waliahidi, kuna wengine wametoa, wengine hawajatoa, lakini tunaombea kwa Mungu aweze kuwafanikisha, aweze kupata, aweze kukamilisha ili kazi ya Mungu izidi kusonga mbele.
Naitwa Yusuf Charles Maganyi, ni mzee wa kanisa la Nkende kwa mwaka wa 2024. Mbele yetu na tulikuwa na programu fupi kwa ajili ya kupokea ahadi ya Mheshimiwa Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara. Kama kanisa la Nkende tunatoa shukrani za pekee na za dhati kubwa kwa Mheshimiwa mbunge kwa ajili alichokifanya kwa maendeleo ya kanisa letu, na amekuwa akisaidia mara nyingi kwa ajili ya kufanikishaji wa jengo hili la kanisa ambalo sasa limefikia lengo kwa ajili ya upauaji. Wito mkubwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata wadau wengi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kanisa letu ambalo takriban yanahitajika milioni 50 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linapauliwa. Kazi kubwa inaendelea hadi sasa, kazi ya kutengeneza makenchi kupandisha juu yanaendelea. Hivyo nihimize tu kwamba kuna mtu anaweza kutoa fedha yake au mali yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nyumba ya Bwana inajengwa, basi anaweza kusaidia. Tunamshukuru sana mbunge kwa kila alichokifanya na Mungu azidi kumzidishia pale alipotoa, na Bwana awabarikini sana.
Ikiwa siku ya leo ndio siku ambayo mnafungua makambi yenu, ni siku njema yenye baraka tele, na niseme tu leo mmefanikiwa kumpata mwalimu. Mimi nitasema mwalimu ni mchungaji ambaye alikuwa hapa akiwapa neno. Hongereni sana. Kwa uchache tu wa muda niliokaa hapa, mimi mwenyewe nimejifunza mengi. Sasa nyinyi mlioanza naye tangu asubuhi, sijui mtakuwa mmejifunza yapi. Hongereni sana, asante sana mchungaji. Jambo la tatu nipende kusema kwamba kama alivyosema Mwalimu Lameki, ni kweli mlipata kuwa na harambee Na mimi siku ile nilifika kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko pale kwenye kanisa letu. Lakini pia hivi siku za karibuni Mwalimu Lameck amepata kuwa akiwasiliana na Mheshimiwa Esther, na tulikuwa na ratiba ya yeye kuwa hapa jimboni kwa maana ya Tarime, ambapo tulitegemea yeye mwenyewe binafsi angefika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kukabidhi kile ambacho alikiahidi. Lakini ikiwa pia ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nadhani wengi wenu mtakuwa mmesikia kwamba Mheshimiwa Halima James Mdee amefiwa na mama yake mzazi, na Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko ni mwanakamati ya mazishi ya msiba huo. Hivyo basi ratiba yake ya kuwa hapa ilibidi tuiahirishe ili kusudi waweze kumalizana na ratiba hiyo ya mazishi tarehe 7 ya mwezi huu wa 8 kule Moshi, na atakapomaliza atakuja Tarime.